Wewe vipi, mbona mloo wewe? Yaani unang'ang'ania tu kula nyama tu muda wote tu, hebu niachie mimi.
Hii chani wewe sio kwa
Hebu achia huko.
chani vipi?
Yaani umekaa tu kusema hapo unakula nyama unabugia, unakuwa kona. Unaniendekeza mimi. Na uloa nyama.
Sikupishi hapa, upite.
Napita. Kwa sababu mimi ni mwenye nyumba, kivipi nisipite nyumba yangu unanipangiaje?
Nakwambiaje? Nasemaje? Wewe si mwenye nyumba? Humu ndani uingie. Hii nyumba naimiliki mimi. Mimi humu ndani inacheza pesa zangu mimi. Kwa hiyo humu ndani uingie.
Naingia.
Uingie?
Naingia.
Haya, jaribu uone.
Napita si hapa.
Naomba uondoke.
Jamani.
Nimesema naomba uondoke.
Wewe vipi wewe? Nyumba yangu unanipangiaje?
Nitakupasua. Nakwambiaje nitakupasua. Naomba uondoke.
Yaani nakisha mimi pasi. Unachekesha. Hebu naomba nipite sije nikakuumiza.
Unaniumiza mimi wewe? Eti, yaani wewe uniumize mimi wewe? Eh? Wewe uniumize mimi? Naona unijui vizuri eh? Unanijua unijui?
Niwe nakujua sikujui, mimi napita humu ndani. Kwa sababu nyumba yangu mimi ndo nimetoa gharama, imepakwa rangi. Umeona unavyoona imepakwa rangi. Imewekwa taa. Wewe umetoa kodi yako miezi 6 ndio unijambisha.
Nadhani unijui. Wewe. Unijui eh?
Muumiza mtu. Jiangalie. Naomba nipite.
Wewe. Ushawahi kupigwa kibao? Pumbavu wewe. Alafu kuwa na adabu unapoongea na mimi.
Basi naondoka.
Shenzi wewe. Toka kabisa.
Kinauma.
Shenzi mkubwa wewe. Yaani nyumba umepangisha alafu unataka uingie ndani, inahusu? Huyu mtoto vipi huyu? Eti mimi mwenye nyumba, mwenye nyumba kobe, pumbavu wewe. Tena usije karudia tena kuja hapa. Nitakuja nikupasua hiyo pua hiyo. Au aje ni mahaba wewe? Shetani wa mguu mmoja wewe. Watu wengine wanaleta mikosi tu hapa sasa hivi.
Shangazi huyo. Kwa jamani mjini watu wazeki. Yaani shangazi yangu kama binti. Shangazi, shangazi, shangazi huyo, shangazi, shangazi huyo, shangazi, shangazi huyo. Shangazi, shangazi yake. Nashukuru Mungu nimefika kwa shangazi yangu. Yaani hapa shangazi ndio tena pa kunipa maji mwanao mimi. Ninywe maana nina kiu shangazi, nikotoka afu na mengi ya kuongea na wewe. Na mengine shangazi nikaoge tukae tuzungumze na ulivyo kama Mwarabu shangazi yangu. Jamani. Shangazi.
Sasa ndio nini hivyo unavyonishtua hivyo? Eh? Unajua unaweza ukaniua na pressure ujue.
Achana na hayo. Mimi nimekaa nimejifikiria. Nimeona bora tuvunje mkataba.
Mkataba? Kivipi yani?
Wewe kipi ambacho hujakielewa hapa? Nataka muondoke katika nyumba yangu.
Oh. Sawa. Wala haina shida. Sheria kuvunja mkataba si unaijua? Kodi yangu nilikupa miezi 6. Si ndio? Unipe langu ya miezi 6 urudishie, kisha hapo unipe miezi 2 ambayo ya kukaa ya bure, na ndio sheria kuvunja mkataba. Wakati mimi natafuta nyumba nyingine.
Hivi mlinipa shilingi ngapi vile?
He? Wewe vipi? Wewe usisema kwa mwezi 150,000. Nilikupa kodi ya miezi 6. Si 900,000? Nipe 900,000.
900,000. Parefu sana. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkaendelea kukaa tu. Hiyo 900,000 mimi sina. Mnaweza mkaendelea kukaa. Kwa hiyo
Kwa hiyo unachezesha kiberiti, si ndio? Kwa hiyo mkataba unauvunja au uvunji?
Sivunji. Ona famasia na 900,000.
Ah, yamekushinda eh? Ndio ukome kuja tena kwangu. Marufuku mpaka uhakikishe kodi yako ya miezi 6 nimeimaliza ndio uje.
Shangazi. Shangazi. Hivi shangazi, unaweza ukaondoka kule ukaniacha mimi na mizigo yangu hapa nimesimama? Na wakati unajua ni shangazi yetu pekee, hatuna shangazi mwingine. Na hata baba alituambia wewe ndio shangazi yetu, tukuthamini kuliko kitu kingine. Shangazi, nipe walau nafasi ya kuongea na wewe.
Acha kujizima data wewe. Unakumbuka mimi na wewe mara ya mwisho tuliachanaje? Eh? Unajisahaulisha eh? Yaani wewe ni kwanza na mimi ni miaka mingapi? Kama mimi ni shangazi yako ungekosa kuja hapa nyumbani miaka yote? Sikiliza nikwambie. Kumbuka ya nyuma uliyoyafanya ndio uongee hayo.
Wewe mbona kelele sana wewe?
Una matatizo gani?
Na matatizo gani kivi? Wewe ndio mwenye matatizo. Yaani wewe una kihelehele, yaani kwenye kile kikao zima unasikika wewe, yani kama bata kaona maji au chizi kaona jalala jipya. Unaongea tu, unaongea maneno na kutoka tu yani.
Unamaanisha nini sasa unavyoongea?
Na maanisha nini wewe uelewi? Kwa nini wewe unapenda kunikandamiza sana wewe? Unanikandamiza kila kukicha. Unang'ang'ania Evelyn awe mlisi wa ile nyumba. Anakuwaje mlisi wa ile nyumba wakati mimi nipo?
Lazima Evelyn awe mrisi wa ile nyumba kwa sababu we mwanzo ulipewa shamba. Halikumaliza hata wiki tatu ukaliuza. Ukipewa nyumba ukiiuza tena, mwenzako ataishi wapi?
Nisikilize. Yaani yule Evelyn alisi nyumba, alitawale mimi mtoto mdogo ubwa wa shingo hujamtoka, yaani yeye ndo akae kwenye nyumba kama ndio wakati mimi mkubwa nipo. Wewe unaweza kufanya mambo kama hayo? Unaweza na kuuliza?
Kumpa Evelyn nyumba haimaanishi wewe unafukuzwa, hapana. Ni kwamba wewe utakaa mule mule mpaka mwisho wa maisha yako unayotaka. Lakini itatakiwa iwe chini ya Evelyn. Maana ukipewa wewe utauza, na maanisha hivyo. Sikuwa mimi nimefanya vibaya.
Kwa hiyo unajua uko sahihi sana wewe.
Kwani
Nisikize nikwambie, shamba niliuza urithi wa baba yangu. Sio unanielewa? Na ile nyumba pia ni urithi wa baba yetu. Wewe inakukera nini? Wewe inakukera nini?
mwenzio ataishije sasa?
Ataishije vipi? Mimi si nipo mkubwa nakaa mwenyewe kwa ajili yangu mimi, mgongo wangu mimi. Mimi ndio mlisi wa kila kitu. Sasa sikiza nikwambie. Kutokana na huo mdomo wako nakwambia huo unakuponza. Na kuanzia leo mimi Shani na huo undugu na wewe, ukiniona hapa naleta hizi mbaliga zangu kwako hapa, mbwa atapiga mswaki. Yaani sitokanyaga ng'oo kwako. Jiangalie sana wewe. Wewe una kielele sana, mwangalie. Unazeeka vibaya wewe. Yaani uozee wako unakuja kutupa shida sisi. Na ndio maana najitoa mapema watese hao, sio mimi. Ndio nyinyi wazee mnakuja mnatunyia milangoni mkisha kwa wazee. Chakula hamtaki kupewa, mnang'ang'ania tu vitu vingine. Muangalie na dera lake lile. Afu si wewe na wewe si kama tumbo moja. Mimi na mashaka wewe. Baba angekuwa hai ningemuuliza. Wewe ni baba yako sio ndugu umefoji wewe. Yaani tabia zako tofauti na baba yetu, si ukoje wewe? Na kuanzia leo sio ndugu yangu, sio shangazi na wewe, baba yangu ndo alikuwa ndugu yangu. Na wasiwasi wewe sio ndugu yake baba, umefoji kwa tamaa zako. Nyumba sio yako unang'ang'ania, unang'ang'ania. Ya kwako ile. Ya kwako ile. Au unafikiri utakaa na watoto wako? Ngo, ngo na watoto wako na mwisho wake.
Mtoto huyu nilikuwa nikimuelekeza vizuri tu, lakini ni mtu asiyeelewa. Kwa ulevi alionao na uchizi alionao, tukimpa hiyo nyumba si siku tatu itakaa. Kama shamba lilikaa wiki mbili, hii ni siku tatu itakaa, nyumba atauza. Maisha yataenda mengine, watakuja tena kurundikana kwangu, wanataka msaada. Mimi hilo siliwezi kabisa, na simpi chizi huyu nyumba hii. Mungu nisaidie.
Shangazi, ni kweli nilikosea. Lakini ule ulikuwa ni utoto. Sidhani kama sasa hivi naweza nikafanya ujinga kama ule wa nyuma. Kingine shangazi, nikuulize tu kitu kidogo tu. Hivi mtoto wako anaweza akanyia mkono wako shangazi ukaukata?
Kwa mimi naukata kabisa na kutupa kwa mtoto kama wewe. Yaani sina haja ya kuosha na kurudisha mfukoni, nakata na kutupa kabisa. Tena nisiuone hata siku moja. Hivi mimi unanijua tabia yangu, lakini unanifahamu nilivyo shangazi yako. Naweza kukumwagia maji ya moto Na nikakusambaratisha usionekane kabisa hata kwenye hii michanga. Umenielewa? Sasa sikiliza nikwambie, mimi naondoka. Nikirudi nisikukute humu ndani.
Shangazi.
Una shida gani? Oa, baba mwenye nyumba nakuuliza una shida gani umekaa kimya? Hujafunzwa kwenu eh?
Na shida na Mavero.
Una shida gani na mpenzi wangu?
Brother, nisikize basi kwa makini. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi ugomvi na kubishana na mtu. Na hiyo shida nilionayo sidhani kama unapaswa kuijua, na ndio maana sijakuulizia wewe. Namhitaji Mavero. Kwa hiyo niitie kama yupo, nizungumze naye niondoke.
Nimekuuliza una shida gani na mpenzi wangu? Wenyewe tuko ndani, hujui tunafanya nini au hujui tunafanya nini, kama tunalishana, wewe una shida na mama Vero.
Nisikize kwa makini kaka. Mimi nafikiri sijaja hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Mimi nimekuja hapa namuulizia Mavero. Kwa hiyo kama yupo niitie niongee naye niondoke. Mimi sijaja kubishana hapa bana.
Sikiliza. Afu nakuheshimu sana ujue. Afu nakukumbuka vizuri sana. Sasa sikia, sitaki nikuone hapa, toka. Toka.
Nisipotoka. Wewe vipi babu?
Toka.
Sitoki.
Mara ya mwisho toka.
Sitoki.
Mimi watu kama nyie mimi siongeaga ngesa. Toka.
Wewe unataka kufanya nini?
Utatoka toka.
Unanipiga mkwara mimi? Nitakushughulikia wewe.
Toka. Jamaa. No. Yaani hii kava. Uone nkusulubu wewe. Pumbavu. Yaani mwenye nyumba ametulia ndani. Wi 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 wi. Unajua nina kazi gani huku na mpenzi wangu?
Wewe unaenda wapi?
Nilikuwa namwangalia Adeli, maana niliondoka bila kumwaga.
Adeli ametoka. Labda kama mna shida muhimu twende ndani kwa msubiri.
Hivi humu ndani kwenu mnaishi watu wangapi?
Kivipi? Na kwa nini?
Nimeuliza tu.
Naishi mimi, Adeli na mkaka mmoja hivi. Ndugu yake pale Buda.
Ina maana yule sio Buda?
Kwani hujui kama Buda alikufa?
Najua. Ila mfanana sana.
Walikuwa mapacha.
Kwa hiyo yule sio Buda.
Bwana, usiulize maswali mengi. Kama una shida na Adeli, twende kwa msubiri.
Darecho, chakula kishaiva ni mbona uko kimoto?
Kisha hivyo.
Alafu ujue tangu nipo nani kwa na sisi mwako naita napika ni nani?
Unahisi atakuwa ni nani kama sio mimi?
Ni yeye tena. Mwanaume ana wazimu huyo, yaani bure kabisa. Anataka nini?
Sijajua.
Ana matatizo huyo. Ka? Ni yeye tena. Hebu leta hapo simu. Halo. Salama za kwako? Darecho amelala, amesema hataki usumbufu wowote. Una kichaa wewe. Yaani habari za mgeni unataka kuzijua leo, si ndio? Hivi una matatizo wewe? Umuelewi nani? Nakuuliza umuelewi nani? Nani mke wako kwanza hapa? Eh? Ulikuwa unamkunguta kama vile ngoma, unampiga, unamfuduga, unamtoa manundu. Eti unaenda kuongea na mke wangu Rachel. Amesema hataki usumbufu. Na kwa unapiga piga simu kwa sababu usiendelee na maisha yako na yeye mwenyewe kamwacha na maisha yake, una nini wewe? Unaweza gani mwafaka gani kwanza nakuuliza? Eh? Unataka mwafaka gani? Unajua kwanza nilikuwa nakuheshimu sana shemeji yangu. Lakini kumbe ni mwanaume yani bure kabisa, yani huna hata akili wewe. Una nini wewe? Eh? Mama yangu eti nimerogwa, kuloge nani wewe? Kwa kipi hasa ulichokupa nacho mpaka urogwe? Lione hili eti nimerogwa. He. Kwanza unazidi hata kunitia ndimu jamani. Ka! Wewe una nini? Hebu toka hapa. Cha sasa hakuna. Hebu toka bana. Kwenda bana. He? Hili vipi? Shoga.
Anasema kalogwa nana.
Eti amerogwa. Shoga ndio jiulize kwa kipi alichokuwa mpaka kwanza arogwe? Mungu wangu jamani dunia simama nishuke kwa kweli. He. Mungu wangu mwanaume bure yule. Shoga ukipiga chote kile alichokuwa anakupiga. Aka mwenzangu achana na kwanza sasa hivi hapo shoga yangu tuondoke kabisa. Asije akaja bure hapa akatukuta. Tuondoke tuende kokote kule. Tuende kushangaza hata kwa mjomba hata kwa bukijini huko tuondoke zetu. Leta kujirudisha tena. Eti nataka siku kuongea na mtu wangu Lecho sijui hivi na hivi na hivi. Shoga achana nalo soja na ume tena lile kwanza sasa hivi. Tusipokee tena simu yako kwanza. Sijui umenielewa. Maana yeye anavyo kupona huruma huruma sasa utampigia sijui mwangu nipo huko nyumbani nakutaka kuanzia leo. Sasa nengeneka na wewe.
Hata simpokele.
Sema tata simpokee. Nakujua. Una mahaba wewe mwenzangu. Nataka mimi yako ndio maana siwezi ya mahaba. Sasa wewe nengeneka tena. Shoga sasa hivi ukilionzomola kusema mzalamu hilo la kwako. Mimi nakaa pembeni. Sijui umenielewa? Sasa nengeneka.
Ah, sawa.
Nasema haya sawa.
Vipi Shani? Mbona tunakimbiana?
Ah, hapana. Niko shwari tu.
Ila nafikiri mimi sidhani kama kuna haja ya kuendelea kukimbiana. Kwa sababu yale yaliyotokea tayari yashatokea na tushasameheana. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni uganga ajaye. Kwa hiyo kuwa free tu na maisha yako. Sawa? Alafu vipi, mbona unaonekana umechoka alafu umebeba mizigo? Unaenda wapi kwani?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hata sijui nianzie wapi kwa kuhalisia.
Na maana kuna tatizo?
Ni story ndefu.
Yaani watu wawili wawili duniani. Yaani ulikuwa unafanana kweli na ndugu yako. Yaani copyright kabisa, yani wazungu wanasema. Yaani mnafanana. Yaani kama wewe ndio. Na hivyo ulivyovaa nani eleni yako, na kuna muda nilikuwa napendaga lakini mami. Nilikuwa nakuulizia tu.
Dada, chakula tayari.
Chakula tayari.
Wewe beba mizigo yako peleka ndani.
Sawa. Wewe vipi, mbona mloo wewe? Yaani unang'ang'ania tukula nyama tu muda wote tu, hebu niachie nyama.
Hii Shani wewe sio kwa
Hebu achia kwa.
Shani vipi?
Yaani umekaa tu kusema hapo unakula nyama unabugia, unakaa kona. Unaniendekeza mimi. Na uloa nyama. Una haya.
Yaani uone taa haya. Uone kama unakuwa na mtoto hapa eh? Nyama umechukua yote hata kunikatia kipande kidogo.
Kwanza nakuchukia wewe. Unitie machungu. Wewe ukifikiria nyumba yenyewe wewe umeenda kuipangisha ile nyumba. Ulivyosoma kwenye barabara wewe. Wewe unavamia nyama unakula ovyo ovyo tu. Subiri nije nishibe. Mimi sana ndio maana umefanya binafsi nyumba umepangisha bila kuniambia hela umetia mfukoni. Wewe vipi? Mbona unaangalia kama hivyo kitu gani? Unanitolea macho kama vile ni nani mjusi kama na mlango. Hebu niache wewe. Homa kabla chukua maji unayo. Mimi sasa nipata chakula leo kama hivi nashukuru maana ungejua kabisa nakuchukia. Uniache tu. Unanichukia sana.
Hivi Shani, tunajionaje kwa mfano yani? Mtu ambaye tulikuwa tunapigana naye usiku na mchana kumwangusha chini, leo hii ndo kaja kutuhifadhi. Na sasa hivi tunagombania ubaba wake hapa. Yaani tusemeje? Yaani katika dunia hii usimfanyie mtu mbaya, maana hujui nani atakuja kukufadhili siku ama kukusaidia.
Wewe kwa akili yako unavyoniona mimi nimekata tamaa. Mimi sijakata tamaa.
Ina maana Shani bado nataka kuendelea na uchawi?